Shughulika na kanuni ya kigawakati na pembemraba. Hii nitaifunza tu, sitapatiana ati. Nitapatiana maswali lakini na ni muhimu, lakini si ati wazo ngumu au kitu ambacho watu wanaweza sahau virahisi. Kwa hivyo sitapatiana ati maswali mingi, maswali mingi, ni maswali mingi ndio. Maswali mengi. Haya, hapa hii ni kigawakati. Hii ndio kigawakati. Hii hapa. Hii hapa. Acha nitumie rangi tofauti. Tumie hii rangi. Tumie kijani. Hii ndio kigawakati. Kigawakati iko hapo, alafu kuna pembe mraba. Alafu tuseme upande huu na huu zinalingana. Hata kama zikae ni kama zinalingana. Mimi sikusomea kuwa inajulikana kama nini? Mhandisi wa mijengo. Ni mhandisi wa mijengo ama uhandisi wa umma, civil engineering. Nisome vitu vingine. Kama nukta na iko kwa kigawakati, iko kwa kigawakati pembe mraba, iko kwa kigawakati pembe mraba, maana basi kuna umbali sawa kwa kituo cha mwisho. Inamaanisha nini? Kwa lugha rahisi, na ga inalingana na na ha. Lugha rahisi. Hiyo yote hii ni maelezo, ni mambo mengi. Kwa mtaala wa Kimarekani wakisoma geometry sana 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 huwa kuna maneno mengi, lakini kwa mtaala wa Afrika Mashariki, kwa nchi nyingi za Afrika Mashariki, hata Kenya, kwa geometry hakuna maneno mengi ya kueleza kitu kimoja. Hapa tu ni naga inalingana na na ha. Kwa nini? Kuna pembe mraba na kuna kigawakati. Kwa hivyo ni kigawakati pembe mraba. Kwa nini imekutana na hii mstari kwa pembe mraba? Kwa nyuzi 90. Nyuzi. Haya. Naambiwa pata urefu wa za ya x. 2x 2x. Naongea Kiingereza kidogo hapo. Tuseme tunaambiwa tupate urefu wa za. Kwa hivyo 2x iko na usawa na x ongeza 5. Ni kwa nini? Kumbuka kwa ile mchoro nyingine, kama iko kwa kigawakati pembe mraba. Kwa hivyo wa iko kwa kigawakati pembe mraba. Iko kwa kigawakati pembe mraba. Hii ndio kigawakati pembe mraba. Na kwa nini kigawakati pembe mraba? Kuna hii kama y iko kwa kigawakati pembe mraba inamaanisha nini? Hii na hii pia zinalingana. Kwa hivyo 2x, tusongeshe x upande huu, 5 x ni 5, 2x 2 5 10. Urefu wa za ni 10. Rahisi sana. Rahisi sana. Kuna ingine. Hii ni e, hii ni fa, hii ni ga, hii ni ha. 6x toa 4, 2x ongeza 16.
Hii itakuwa nini? Hii ni pembe mraba, hizi zinalingana. Tuko sawa. Haya, tutaandika 2x ongeza 16 kwa sababu tunajua hii na hii zinalingana. Kwa nini? Iko kwa kigawakati pembe mraba. 6x toa 4 itakuwa ni 6x toa 2x ni 16 ongeza 4 20, 4x gawa 4 gawa 4, x nini? 5. Weka 5 hapa. Itakuwa ni 10 ongeza 16, 26. Hii ndio jibu. Alafu swali ya mwisho. Kwa ile leseni sitaki kuweka maswali magumu ati, kwa sababu hata kwa mtihani hawataleta, watakuchanganyisha, watajaribu kukuchanganyisha, lakini hawataleta ati maswali zingine ngumu ngumu, maswali mengine, maswali zingine, maswali mengine, maswali zingine. Tunaambiwa tupate urefu wa A, B, 5y ongeza 2, 7y ongeza 14, 7y toa 5 y, 2 ongeza 14, 16, 2y. Gawa na 2, gawa na 2, yani nini? 8. Kanane hapa, 5, 8 ongeza 2, 40 ongeza 2, 42. Hiyo ndio jibu. Leseni iishe hapo. Asanteni.